Shokoma. Shuru. Sokono tagala. Tagale. Wana wachu. Wachu, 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 wachu. Shuru. Yombaga ngozi ya tembo. Wana mazuri, wana mazuri, wana mazuri. Kanongole, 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 katoka mingwa. Ngoba, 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 ngoba. Ngoba. Time. Ngoba. Macha Junior. Macha Junior. Macha Junior. Time. Macha Junior. Unasema kwamba usubale. Aha. Ehe. Nilitamani niongee mambo mengi ila sisemi. Nabashosha Shikome do abantu. Nabizukije kule. Nabizukije kule du. Kuna baadhi ya wasanii balengi wanaimba nyimbo za kutukana watu. Tena wanatukana matusi ya ndani, hakuna hata aibu. Sasa kuna mwanafilosofi mmoja toka Uingereza aliwahi kusema hivi: ukitaka kumlaumu mtu, mpime akili kwanza. Ukithibitisha kuwa na akili timamu, uanze kumlaumu. Ila kama utaanza kumlaumu mtu huna uhakika kama ana akili timamu, ikitokea akawa kichaa, basi utakuwa na matatizo ya akili. Mpime mtu akili yake. Ukishagundua huyu ni mtu mzima ana akili timamu, anza kumlaumu. Msiwe mnapeleka lawama tu. Unaweza ukakuta mwingine ashachanganyikiwa na bangi, kwa hiyo hata kuimba matusi ni kawaida tu kwake, alafu ukamlaumu, utakuwa na makosa sana. Ukwilenga, ukwilenga goli gulihona kale, goli go bagalu na bagika. Alakilengela kabo kali kagwipogola kwa lengo la kuburudisha jamii. Alabise abasanii abaha tunatukanana kwa pointi zipi? Kwa sababu gani? Swali langu mimi ni moja tu. Tuna watoto tunazaa, kizazi chetu kitakuja kurithi tamaduni ya aina gani? Ila kwa kweli hili swala la maadili linawasumbua hadi viongozi wetu kule bungeni. Baliyuyomba mpaka buyela. Swala la maadili linawatoa jasho hadi bungeni. Eti mapenzi ya jinsia moja. Eti ndoa ya jinsia moja. Wala si tamaduni zetu za Kiafrika, wala si tamaduni zetu za Kitanzania. Mambo ya kuigaiga tu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wetu, wazazi wetu, mama kule majumbani, mkawe walimu wazuri wa watoto wenu. Tabia mbaya inaanzia nyumbani. Ukidhibiti nyumbani, hata kwenye jamii ugoyigwa du mambo safi. Tuwe makini mno. DJ nabashosha Shikome. Ishikome.
Mwanike okale olademijiwa kwa sakala kutuloswaga mwibarabara. Nulu kabitile kana to batumya kanambo gemagie haha. Ukikatuka hii ni unelape. DJ, niwaishe kama. Ayo galidukilile munhu nago gali na bashabiki. Kundagalimeja kimpateyo. Niite Kisima, the greatest singer in Sukuma tribe. Iji Shikome sha Basukuma. Ijandungolungo na kikalile kamakaya. Yalanga katabiyanzo gakumbyalilwe na mbyalilwe. Unidegeleke sana sherwa ng'wana.
Hey, watajichanganya hao.
Kwanza nakataka kamera kwanza.
Mambo bado, acha fujo, rudi ulipokuwa.
Ngoma inataka kujichanganya asubuhi tu.
Rudi ulipokuwa, mambo bado wewe. Usiibie watu buku yao. Sasa tulia dogo. Tuliza wenge wewe. Rudi ulipokuwa, rudi ulipokuwa, rudi ulipokuwa. Show gazishi ipo, zinaishaga na utaratibu wake. Sawa? Show inaisha na utaratibu wake, sio hivyo. Unaenda unajichanganya afa akiondoka msanii tu watu. Tulieni basi, tulizeni wenge basi. Afandeoli, hebu uje hapa. Sitaki picha mimi. Ila show inaisha na utaratibu wake, sio hivyo.
Yaani watu wanataka
Alafu watu mliopo mbele ya spika mkae. Mkae hapo kwa pakawiza nako tulile megeo. Inakola nje kikalile. Wala bombele mawe alika nikale hemba chanjo. Nalo kando nene wifala kuwa kubipyanga njo. Chankomisha kizuki otitala kakoti bengo. Neke noemi onungala kakote nongo. Abakayomba ila kwa kweli. Nale nzuki iwalelo kitayonja yonja mwifaniko. Nakapagwa na bahangwa kitalafulwa yaya na lefuko. Biti niwaishe kama.
Mbasha Studio.
Lekajiko tukibona la nzenga lebe. Ojisambya kabebe. Hakuna namna. Uluwe.